Hivyo tu. Usipokutana na wadudu hujafika Chuga. Hata hapo Makonda, siku unakuja Chuga lazima ukutane na wadudu ambao ndo sisi hapa hivi. Hapo ndo utakuwa umefika Chuga. Tofauti na hapo hivyo utakuwa umefika Karatu.
Leo hii tuna ripoti hapa kutokea mkoani Arusha, na kama unavyofahamu Arusha ina vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvifahamu, na mojawapo ni vijana kutokea Arusha ambao wao wamekuwa wakijiita wadudu. Sasa tunafahamu kabisa mkoa wa Arusha sasa hivi Paul Makonda ndio mkuu wa mkoa wa Arusha na anatarajia kukabidhiwa ofisi rasmi kwa ajili ya kuanza kazi yake, na hii ni baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa. Wengi wakawa wanasema kwamba wadudu wa Arusha wajipange, lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba pengine mheshimiwa atakuja kuwanyoosha wadudu wa Arusha. Na hii ni baada ya wao jinsi ambavyo wamekuwa wakionekana kwa namna wanavyovaa pamoja na vitu vingine. Leo hii tunao hao vijana kutokea Arusha ambao hawa wametendi sana. Huyu mmoja alitendi kipindi cha nyuma akiwa anaonekana amepanda kwenye pikipiki, lakini huyu mwingine amekuwa kitrend kwa jinsi anavyotembea, lakini pia kwa muonekano wake. Tunao hapa leo. Kamanda, mambo vipi?
Ni fulu mjomba wangu.
Shwari.
Uhakika kubwa.
Kaka.
Oji.
Inakuwaje?
Ah, babako sasa yenge nsede babako nye ni fulululu paka kwa mama lulu. Mimi majina yako nye mimi naitwa Mdudu. Hivyo tu.
Mdudu inakuwa na maana gani?
Sasa mdudu sasa ina maana shazi yenyewe nikianza kukupa nyuma story ya ni gani yenyewe, acha nikupe hata story moja tu kuhusu wadudu. Wadudu sisi tuko tofauti na watu wengine yani. Nakwambia hivyo kwa nini? Wewe ndo binadamu yani. Si umeona yenyewe juu mpaka chini ulivyovaa, afu jinsi na mimi nilivyovaa yenyewe ni gani yenyewe hapa hivi yenyewe. Style ni gani? Ndio maana tunajiita wadudu yani. Kwamba mimi niko tofauti na watu wengine yani.
Ah, mimi si baba mkanye mwanao yake Mr. Kurdonyo.
Jina lako lilitokana na nini?
Na ni style tu jinsi ninayo. Ndio imetokea hivi nikaita hiyo jina. Si tumetrendi kila mahali. Mpaka mochwari.
Ile ya mochwari ilikuwaje?
Na mochwari kwenye mochwari si unaelewa kwenye moja na mbili pale mochwari ni na kuweko ni mafezea tu pale hivi yenyewe. Tukifika uwepo wetu pale wa wadudu. Wanajulikana wameshafika kweli hapo mochwari.
Okay, sawa. Tumeona mkuu mpya wa mkoa wa Arusha sasa hivi ni Paul Makonda, na wengi wa vijana wa Arusha wamekuwa na hofu hasa wa design kama nyie au aina kama nyie kwamba atakuja kuwanyoosha kutokana na nyie kuonekana kama hamna maadili fulani.
Ya, si sio kwamba hatuna maadili. Si hapa tuko kwenye moja na mbili kwenye kazi yetu. Yaani tukiwa kwenye kazi ndo tunakuwa hivi. Tukiwa kwenye mambo fulani hivi kama ni mtaani au ni kanisani ni wapi sehemu nyingine tofauti, tunakaa kitofauti kama watu wengine, lakini tukiwa kwenye kazi tunakuwa staili kama hizi yenyewe. Unaweza ukasema watu sijui wa kitofauti wanatumia vitu fulani sijui na nini, lakini tukiwa kwenye kazi ndo tunajiita hivi wadudu, alafu wenyewe ni wako kila mahali, yani Arusha nzima wako wadudu.
Ah, kuhusu wenyewe wadudu sasa wenyewe sasa si balaa. Yaani si kwenye moja na mbili, si tuko kwenye utafutaji. Tukipiga kama mapigo yetu kama hivi ni gani yenyewe? Tuko kwenye doria zetu za maokozo. Sisi tukipata buku ni ya kwetu. Sasa leo hii mkija kusema juu brother yetu juu Paul Makonda, sijaje kukataza hii ni gani? Sasa itakuja kutokea yenyewe ni utofauti. Yaani sisi tuko kwenye doria zetu za maokoto kwenye moja na mbili. Kama vipi kama akija hapa hivi Chuga akikataza ile lifestyle au style yetu tunaopiga. Kama vipi atufungulie basi hata mabiashara basi. Kama sio mabiashara tupe hata mamtaji kwamba tuache hiki kitu tunachokifanya. Hivyo tu.
Kwa watu wengine wanavyotuona, yani kwa jinsi tulivyokaa yenyewe ki design wanaweza wakasema ni ya kitofauti, yani si ni mbaya style tunaokuja nayo, lakini style si tunatangaza ni Arusha. Na Arusha yenyewe jinsi ilivyo ndo si tunaitangaza hivi. Sio kwamba ni watu wale sijui moja na mbili ukutana nao unaweza kukaba sijui style gani akakutoboa mavisu. Si hatunaga mavitu, yani tuko kwenye moja na mbili ya maokoto yetu tunatafuta kwa jasho yetu, tukipata 100 200 au shale ni ya kwetu tunatafuta kwa jasho yetu, lakini si hatunaga hizo tabia zingine. Hizo ni za kwao.
Okay. Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa anataraji kuingia Arusha hapa. Unasemaje?
Tunamkaribisha. Tena tunamkaribisha kwa mikono yote tena kwa nidhamu. Lakini kitu mahali hatutaki tu kuletea tofauti. Hii Chuga haiwezi kajulikana bila wadudu. Ambao wadudu ambao ndo sisi hapa hivi na wengineo ambao tuko zaidi ya buku tatu.
Alafu kingine, Chuga ni Chuga, itabaki kuwa Chuga. Ndio kwa maana hata Paul Makonda amechaguliwa yenyewe na rais wetu Samia yenyewe kuletwa, ameletwa hapa Chuga kwa sababu Chuga hapa ni jiji la kitalii. Hivyo tu, usipokutana na wadudu hujafika Chuga. Hata hapo Makonda, siku unakuja Chuga lazima ukutane na wadudu ambao ndo sisi hapa hivi. Hapo ndo utakuwa umefika Chuga. Tofauti na hapo hivyo utakuwa umefika Karatu. Hivyo tu.
Okay, kuna
Wewe sikia, au machali au unawajua machali wengine. Sisi watu ambao unatujua ni wadudu ndo hapo kono live sasa hivi. Au machali wengine ni washamba huko Karatu, na kama ni vipi yenyewe watakao sio huko Karatu wabaki na mtu wao, lakini wadudu ndo kama sisi hapa hivi na wao wengine.
Alafu kingine wajomba. Yaani ili tu moja kwa moja tusije tukafutafuta maneno sijui watu fulani, watu wenyewe ni kina kizazi hoji. Mimi nawataja, mimi si wazi kama vipi, kama mnataka kunifanyia juu style ni gani, mniue, mzee mkanificha kama braza zangu Roma. Hivyo. Mnifanyaje yoyote hapa Tanzania ambao anasikia ama yeye maelekezo ni gani yenyewe. Akitaka kunifanyia juu style ni gani yenyewe, asije akanificha. Hata kama ni serikali, asije kanificha. Kwa vitu ninavyovibonga mavitu ya ukweli. Unajua kanificha kama braza zangu Roma. Mimi nachana yoyote ukweli. Kama umekosea lazima nikupeleke hivi jomba. Afunye kina kizazi hoji, mwalimu mlikuja kukoroga, mnapojiita wadudu, afunye ni kizazi hoji hapo Karatunyo, like dhisinyo, wajombanyo, changamkanyo, na mkija Chuga mimi ndo nawakaribisha. Na Mr. Gordonyo ndo tunaowakaribisha ni kudadada deki.
Uhakika, uhakika, uhakika.
Alafu kingine sasa kwanza sikili, wanajitaja wadudu afu wanavaa sare kama vile wanaenda kwenye mazoezi ya kwaya jomba. Au wenyewe wanapigika kwenye mazoezi ya msiba ni.
Umeshaona mdudu anazidiwa na hii sendeu hapa. Kuna mdudu anazidiwa na hii sendeu hapa hivi.
Hivyo tu, hivyo.
Mdudu huyo ni mdudu gani anazidiwa na hii sendeu hii?
Alafu kingine wanajiita kizazi hoji. Au kizazi hoji yenyewe kama vipi yenyewe? Sisi tunatangaza hata style ni gani yenyewe. Kwanza kingine hawajui kucheza. Wenyewe ni kubofonga tu, afu kwenye kubonga yenyewe angaliaga malafuzinyo achuganyo. Afu kuna kale kafupi kale kambilikimu wale. Na mtangazia, umesikia?
Tutakimbia nacho. Tutakimbia nacho.
Afu kingine kabla umwezi haujaisha tarehe 8 Idi tarehe 10, tarehe 8 kama vipi yenyewe yule chalimi taweza nikamfanyia hata diko au kufuturia jioni.
Idi tarehe 10. Kwenye begi hatoshi huku.
Anatosha.
Tamficha hata huku.
Nitamficha. Wanajitaja wadudu afu wanavaa masare kama vile ni afu mnajiita kizazi.
Unaanza kuimba kwaya.
Kizazi wanasikia uchungu jomba. Wanasikia uchungu.
Wenye vizazi wako leba.
Hivyo tu watafute hata jina lingine, mnajitaje kizazi na nye vipi wajomba? Unajitaje kizazi unasikia kiuchungu. Hata maza yenyewe akija kusikia yenyewe kwamba hapa Tanzania kuna watu fulani. Nyie ndo kwanza ndo mnaoharibu Tanzania kwa sababu mnajitaje kizazi mnasikia uchungu.
So.